Ni kutoka ndani ya bonde hili la Kreta ndani ya hifadhi hii ya Ngorongoro.
Leo hii tuna furaha kubwa sana kwamba tumepokea ugeni mkubwa, ugeni mzito, ugeni muhimu wa mabalozi wetu ambao wanatuwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika maeneo mbalimbali.
Baada ya jopo hili la mabalozi ambao walihakikisha wanaiadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika katika kilele cha mlima Kilimanjaro, walielekea katika hifadhi ya taifa Tarangire na sasa ni moja kwa moja ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Pamoja na kwamba safari yetu ilikuwa ni kuja kupanda mlima Kilimanjaro, lakini tumepata fursa ya kuja Ngorongoro Crater. Kwa hiyo nashukuru kwamba walioratibu ziara yetu walifikiria kwamba tufike na Ngorongoro ambako mambo mengi yanafanyika. Tunafahamu kwamba kulikuwa na wananchi wanaishi na ndani ya mbuga, lakini sasa kuna maboresho yanafanyika kuwahamisha ili kuruhusu ekolojia ya mbuga yetu kustawi.
Wito wangu kwa Watanzania kutumia fursa hiyo kutembelea eneo hili, lakini nikiwa kama balozi, kazi yangu kubwa ni kuendelea kunadi na kuwafahamisha watu ambao wako katika nchi ambazo nazitumikia, kuwafahamisha moja ya kivutio au vivutio ambavyo tunavyo, na kwa leo hichi kivutio cha mbuga ambayo tumeitembelea.
Niwashukuru sana waheshimiwa mabalozi waliokuja, wana mamlaka makubwa ya kuitangaza utalii wetu, especially eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu iko katika historia kubwa ndani ya ulimwengu wetu, na kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya kazi kubwa kuipeperusha utalii wa nchi yetu, akiwa makamu wa rais, alipokuwa rais, lakini vile vile kipindi cha nyuma alipokuwa kiongozi, ni mtu ambaye anapenda utalii, na sasa anaonesha kile ambacho kiko ndani ya moyo wake kwamba kuhakikisha Watanzania wanafaidika na rasilimali za nchi yao.
Tendo hili la wao kuja kutembelea eneo letu, basi wameweza kupata fursa ya kujifunza na kuona uhalisia wa eneo letu. Hivyo basi pale ambapo watakaporudi katika maeneo yao ya kazi au vituo vyao vya kazi, basi waheshimiwa hao watakuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuitangaza nchi yetu na kutangaza eneo la Ngorongoro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.